Ni story ya kweli na imemtokea.
Kwani nyingine kimya ambazo tunasema hapa sio za kweli?
Nyingine sisi tunakuwa labda tumezitoa kwenye mitandao ya kijamii zinakuja, yani hii reality, yani ni
Ah, hii ni realistic. Okay.
Una mahusiano nayo.
na mahusiano nayo mtu wangu wa karibu sana imemtokea.
Okay.
Kwa hiyo
Yeah.
Okay.
alivyonihadithia hii story nikasema ngoja nitashare na Wabantu ili tuweze kupata experience.
No. Okay.
So huyu rafiki yangu alikuwa ametoka na mpenzi wake.
Mm. Yeah.
Yes, na walikuwa wameenda saluni moja hivi ya kiume kwenda kunyoa
Ya kiume, ah. Rafiki yako kamsindikiza boyfriend wake saluni.
Okay.
boyfriend wake, yes, saluni.
Yeah. Mm.
Sasa walipofika pale boyfriend akawa ananyolewa, si ndio?
Yeah. Girlfriend.
Girlfriend kaka zake kwenye sofa anamsubiri.
Yeah.
Kwa hiyo ikatokea situation ambayo huyo msichana akawa hajaielewa. Ushaelewa?
Girlfriend.
Yaani kuna kinyozi, moja kati ya vinyozi, kwa kuna vinyozi wengi pale ambao wanashughulika kama kawaida.
Mm. Mm.
Moja ya kinyozi alikuwa anamwangalia sana yule msichana. Yaani anamwangalia mpaka yule msichana akawa yuko uncomfortable.
Yaani anamwangalia kimatamanio ama kibinadamu kwamba anamwangalia mtu huyu ama kimatamanio.
Yes. Anamwangalia kimatamanio.
Mbele ya nani yuko pale pale boyfriend wake.
Yes.
Huyu mama jasiri.
Mm.
Eh?
Ehe, anaendelea hivyo anaendelea kunyoa, anaendelea kunyoa mpaka ikafikia hatua sasa akageuka, yani akawa kama vile yani anamnongoneza yule msichana kitu.
Mm.
Yeah. Wewe ulikuwepo eh? Mbona umeitikia eti
Kwa hiyo Kimi, kinyozi ambaye alikuwa anamtamani huyu girlfriend wa mtu ambaye ananyolewa pale, hakuwa anamnyoa huyo boyfriend.
Yeah.
Yeye alikuwa ananyoa watu
Yes, alikuwa anamnyoa boyfriend,
Mtu
wengine.
yes.
mwingine. Mm.
Aha, hakuwa karibu na yule boyfriend wa huyo dada.
Ehe, kabisa.
Lakini aliwaona wote wakiwa wanaingia wawili, mtu na mpenzie.
Wote wanaingia, yeah.
Yeah, okay. Uh-huh.
Ehe.
Kwa ananong'oneza.
Sasa akawa amegeuka, yani I don't know alimnongoneza nini, so hakusikia vizuri maneno ambayo kwa sababu alikuwa kwa kule mbali, like yani kama vile mtu ambaye alikuwa yani yuko interest.
Mm. Pale inatakiwa usome lips zaidi kuliko
Yes, kama mtu
Oya,
kunyoosha sikio
ambaye alikuwa anaonekana kama yuko
namba, namba, nipe namba.
kusikiliza.
interested na kitu.
Yeah.
So yeah, huyo shoga yangu akaja akanihadithia akaniambia like mtu unakuwaje na ujasiri, umeshaona mtu ameingia na mpenzi wake sehemu, unakuwaje na ujasiri wa kuanza kuact vile mbele ya yule mwanaume?
No. So yeye
Mm.
Although yule mwanaume hajaona ama labda
hajaona. So rafiki yako alifanya nini?
alifanya nini kivipi?
Yaani si hivyo jamaa anamnong'oneza, kaonesha matamanio. Mwisho wa siku alifanyaje? Alienda kumwambia boyfriend wake pale pale
Aliamua kutoka pale alipokaa kwa sababu akawa yuko uncomfortable, akaenda kukaa pale city ambayo iko
Upande mwingine tofauti.
ambao hawataonana sana na yule ambaye alikuwa anam.
karibu na yes. Yeah.
Kwa hiyo kifupi ni kama alimpuuzia tu hivi akaendelea mambo yake.
Yes.
Sasa swali langu mimi kama swali la msingi lenyewe, hii ilikuwa ni good move au ni bad move? Yaani
Kwa vipi yani?
Kwa nani?
kipi itakiwa afanye huyu dada? Yaani kwa maana uko na mtu wako alafu kuna mtu anaonyesha interest na wewe ambazo zinakukosea pia heshima kwa sababu uko na mtu wako. Nini ufanye? Ni umpuuze kama alivyofanya ama ureact hata boyfriend wako pia ajue kwamba bana kuna mtu ananisumbua na ukiwa hapa. Kwa sababu unaweza ukampuuza boyfriend baadaye akaja akachungulia akaona ile ishara tena nyingine ya jamaa akahisi wewe pia ulifurahika nayo.
No, sasa atafanyaje ishara?
Mm.
Yaani
Na mimi kimoja kimi ambacho nafikiri kipo nikae upande wa kiume kwanza.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri si kwamba amemkosea heshima.
Unazungumzia kinyozi yule.
nani hajamkosea heshima?
Kuonesha kwamba umekuwa interested na Kimi, amekuja hapa na Raul kwenye kipindi na nini.
The Bantu, The Bantu.